Love me again. Love me again.
Nini? Unataka nini John? Ha? Tayari nimeshakuacha uendelee na maisha yako. Kuna haja gani wewe kunifuatilia? Unataka nini?
Lakini sikuwa na maana hiyo.
Sasa wewe maana yako ilikuwa ni nini? Umenikuta nimekaa na mambo yangu binafsi. Kuna haja gani wewe kukaa kuniingilia? Hivi wewe na mkeo Suzi, kwa nini hamwezi mkaniacha mimi nikaendelea na maisha yangu? Kwa nini mnaendelea kunifuatilia? John, nimechoka. Nimechoka na vituko vyenu. Naombeni mniache.
Labda sina bahati na mapenzi, nampenda hanipendi, nami bila yeye mi siwezi, maana nampenda kweli. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma, amini kwako nimependa, mpaka roho inaniuma. Love me again, love me again, love me again, love me. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa.
Sandra, nifanye nini ili uweze kukaa mbali na maisha yangu?
Suzi. Suzi, unafanya nini? Unafanya nini?
Naondoka John, ili nyinyi wawili muweze kuwa na amani.
Suzi, calm down. Eh? Mimi na Sandra tulikuwa
Mlikuwa nini? Kila siku unaniambia maelezo yasiokuwa na mwisho. Nimenyoosha mikono. Hakika nyie wawili mmeniweza. Mmoja kaniulia mwanangu. Wewe kila siku unaumiza moyo wangu. Asante. Asante sana. Mungu atanilipia kwa yote haya.
Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa. Ama wenzangu nalipiza,
Niache John.
Suzi, please.
John, niache. Niache.
Please, calm down, calm down.
Wewe ndio ulioniambia hutakuja kuumiza moyo wangu, lakini kila siku umekuwa mtu wa kuumiza moyo wangu.
Suzi, I'm sorry. Okay? I'm so sorry.
ama wenzangu nalipiza, wala kuumiza nyuma, amini kwako nimependa, mpaka roho inaniuma. Love me again, love me again, love me again, love me. Najitahidi nijipe likizo, moyo nakataa, kisa moyoni kwangu bado unaishi, la kwako sijafaa.
Kuna siri moyo.
Unasubutuje kuingilia mambo ya dada yako? Wewe ilitakiwa ubaki hapa na mwenzio. Kule kwa Sandra kuna kuhusu nini wewe?
Baba, mimi niliona usiku unaingia. Alafu yule ni mtoto wa kike, ndio maana nikamtoa kule.
John, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kwamba kusoma sijui, basi hata picha siwezi kuona. Nilikukanya. Nilikukanya kuhusu Sandra. Kaa mbali na Sandra.
Sawa.
Mi naona hii ndio iko vizuri.
Yeah.
Mm.
Mimi nafikiri uko sawa. Okay, nitajaribu kuongea na meneja ili kuona gharama zao zikoje. Kama tukishindwana basi tunaangalia ukumbi mwingine.
Sawa.
Mama, jaribu kuongea na baba. Jana usiku amempiga John na yote hayo ni kwa sababu ya Sandra.
Suzi, hayo yameshapita. Hapa tunaongelea mambo mengine kabisa.
John, ni kweli baba yako amekupiga tena?
Mama, usijali. Ilitokea tu misunderstanding kidogo, lakini kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa kivipi? Wakati jana
Suzi, nimesema yameisha. Hebu acha yaishe basi. Ah.
Kipenzi, swala la wewe kupunguza ukali kwa John, si tulishaliongea na ukaahidi kuwa utafanya hivyo. Imekuwaje sasa? Nasikia umempiga tena.
Hivi umemuuliza kijana wako kwa sababu gani nimempiga? Au kwa sababu nimempiga mwanao ndio maana hujataka kujua sababu ni nini? Kwa sababu hupendi mwanao aguswe?
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Ila mume wangu, sitaki haya malumbano yanayoendelea kati yako na John. Natamani tuishi kama zamani, kwa sababu hapo nyuma hukuwahi kumfokea, achilia mbali kumpiga. Kwa nini tusiishi vile?
Haya mambo yote yanayotokea, yeye John ndo amefanya abadilike. Lakini pia hata wewe umefanya mambo yote yabadilike. Kila kitu humu ndani kimebadilika. Kwa hiyo basi, mkitaka amani itawale, tuishi kama zamani. Kaa, zungumza na mwanao, mwambie abadilike. La sivyo hapa ndani ataona pachungu. Na kama amekuwa anajiona yeye na mimi ni sawa, basi nitamhamisha nyumba. Nina nyumba nyingi sana za kukaa, lakini niko nakaa hapa na mwanao ili mradi tu apate upendo wa baba, apate upendo wa mama. Lakini kama amekuwa, basi inabidi akakae kwake.
Sawa, mimi nitazungumza naye.
Sawa. Mimi natoka mara moja. Naenda kuonana na Gega. Kuna biashara tunaenda kuzungumza.
Haina shida mume wangu, mimi niko jikoni.